Yo, what's up, mama? You can call me Nitro Bera on B Mamba TV. Nyuma kamera iko na mwanangu Jordan. Oya, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, usisahau kusubscribe, like, share na comment ili uweze kupata update zetu nyingi zaidi. E bana, leo tuko na brother fulani afu tupo mitaa fulani hapa hivi. Tunakuja kumhoji kuhusiana na kitu fulani au ni kama vile challenge ya mwanamke ambaye ni kiziwi. E bana, tunakwenda kumsikia mwenyewe. E bana, brother, mambo vipi?
Kama kawa shwari.
Shwari kama kawa.
Kama kawa.
Unatokea wapi?
Toka mitaa ya S1 kule.
Okay, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa MG Fei kama nickname, jina langu halisi ni Nelson.
Kama nickname. Sasa okay. Sasa brother, hapa tuko barabarani na tumekukuta mahali hapa hivi, upo kwenye misele tuseme ndo unatokea pande fulani huko, umekutana na binti fulani hivi ambaye wewe umjui.
Ndio.
Ghafla kumuita yani hakujibu, yani maana kwamba aishakuwa ni kiziwi. Sasa utafanyeje ili akupende labda, maana wewe ushampenda tayari kwa kipindi hicho, yani ushampenda. Sasa utafanyeje ili yani akuelewe kuwa umempenda?
Nishampenda mimi.
Ushampenda.
Alafu nimemuita nisikii.
Akusikie.
Nimekuja kugundua kwamba ni kiziwi.
Aha.
Huyo napotezea blaza. Sasa naongeaje na mwanamke kiziwi? Yaani ananielewaje kiufupi?
Yani tunafanya ni kama ile, yani tunafanya kama yani mfano umeshampenda, yani japokuwa ni kiziwi, mimi nimeshampenda, acha tu nimfuatilie hivyo hivyo. Utafanyeje ili sasa akuelewe?
Sasa hapo patakuwa pana ugumu kidogo, maana kiziwi kwanza sio fani yangu. Mimi nishagundua haelewi, asikii kwanza cha kwanza. Sasa nikiendelea niking'ang'ania kumpenda tutakuwa tunaelewanaje yani hapo? Ili awe ananielewa, atakuwa ananielewa.
Okay. Okay, mi sijakataa, yani mimi ninachosema ni kwamba mi najua huenda sio type yako. Waga una type zako wewe kama wewe, lakini kuna ile yani umeshamgundua, yani mi nimeshampenda jinsi alivyo, sura yake, lakini kasoro ni kiziwi. Sasa nitafanyeje ili nimtongoze? Yani unaweza ukafanya vipi yule mtu? Yani nataka yani uniambie unaweza ukafanya vipi ili umtongoze? Yani umeshampenda japokuwa ndo hivyo, yani ni kiziwi, lakini unaweza ukafanya vipi ili sasa umtongoze?
Yaani mimi nishakuelewa.
Aha.
Cha kwanza mimi nishakuelewa.
Aha.
Alafu imetokea nikampenda, nimemuona barabarani, maana kuna moment fulani unaweza ukamuona mtu na ukampenda hapo hapo.
Okay.
Nikaenda ili muongeleshe. Nikishamuongelesha ikagundua asikii, maana sauti za viziwi zinajulikana. Wewe unaongea taratibu, yeye tayari.
Ameshapayuka.
Ehe. Ukimuongelesha taratibu asikii hadi upayuke, na ukipayuka na yeye anapayuka hivyo hivyo.
Okay.
Hata kama ulikuwa upendo huko top 10 kule kwenye 100 kule, yani nashusha kabisa moja kwa moja. Yani na cancel masuala ya kumpenda, maana hatuwezi tukaelewana.
Yani okay. Yani kwa
Maana yote kwa mapenzi ya matangazo. Sasa nikitaka kumwambia kitu fulani lazima nipayuke, lazima ni cancel niendelee na mambo mengine. Kwa yani kuhusu mapenzi hapo hivyo nitakuwa nimecancel, nitabaki kumpenda mimi kama mimi, lakini sitomwambia.
okay. Yani kwa kiasi kwamba ulikuwa umempenda lakini kuona alivyokuwa ni kiziwi wewe umeamua kucancel. Yani kisa ni kiziwi au kisa una sababu zako zingine?
Yani sababu yangu mimi ni kiziwi kwa sababu haitowezekana mimi tu tunaongea hapa kila mtu anasikia kule.
Okay.
Sasa kwa mfano kwenye simu tutakuwa tunawasilianaje yani?
Kwenye simu si mna chati?
So
Mnafanya ile yani mna chati nini kama hivyo.
sawa kuchati kupo. So kila time sasa ya kuchati kuna muda una miss kusikia sauti yake.
Yani unafanya kuyatunza madhaifu ya mwenzako.
Sasa kwenye hayo madhaifu hata angekuwa ni wewe lazima hayo utacancel. Kwenye hayo madhaifu lazima utacancel. Ndio maana mara nyingi waga Mungu atanisamea, lakini mara nyingi waga hawaolewi, wanazalia wapi? Nyumbani. Kuna madhaifu unaweza ukayavumilia wewe kama wewe, lakini kuna mengine kama hayo kwangu mimi, kwa upande wangu mimi Mungu atanisamea, siwezi nikayavumilia, maana sijui tunaweza tukaishia wapi.
Aha.
Maana kuna kitu mnaweza mkaongea siri, lakini sasa kwa kiziwi lazima yeye apande juu.
Okay. Sasa kwa mfano ukawa na rafiki yako, wewe rafiki yako ameoa kiziwi.
Ndio.
Sasa yeye hajui jinsi gani ya kufanya ili amueleweshe kiziwi akiwa kama vile wameshapendana yani ndio hivyo wameshapendana. Sasa yeye anataka zigo, wewe unaweza ukamshauri amwambie nini yule kiziwi amuelewe?
Ili amwambie kiziwi amuelewe ni ile ile moment moja tu ya kupayuka, maana ndo kawaida. Atamwambia kwa nguvu ile asikie.
Kwa hiyo anaweza akamwambiaje?
Kama kiziwi hajui kusoma, yani kama hajui kusoma, kama anajua kusoma anaweza akamchatisha kwa meseji, na kama hajui anapayuka vile vile tu.
Yani kuna ile moment yani unataka sasa umuingize tu kwenye hisia, yani ijapokuwa ni kupayuka, yani ili mradi tu aingie tu kwenye zile hisia za kusema kwamba Mimi moja mbili tatu, mimi nataka bana ile kitu yani unaweza ukamshauri afanyeje yani?
Yaani uwe kiziwi, uwe mlemavu, uwe nini, uwe nini, uwe chizi. Yaani ukiwa kwenye hiyo moment mwanangu lazima ukae. Hata machizi waga wapigi kelele.
Okay, kwa kiziwi kwa kipindi hicho wewe unasema kwamba kiziwi ni lazima atapayuka kwa kipindi hicho vipi yani?
Yaani kwa kupayuka ni kama vile tunaongea hapa, mimi namwambia nataka kitu fulani. Sitomwambia kwa utaratibu. Lakini kuna ile moment ukishamshika, ndani aksi na chanya zikishakutana lazima ataelewa huyu mtu anataka nini. Kama ni wakukupa atakupa, kama ni wakukanseli atakataa.
Sasa asi hizo asi na chana zinakutana vipi yani?
Yaani aksi na chanya si ndio mwanamke na mwanaume, alafu mpo kwenye mahusiano. Lazima kuna hali fulani ambayo inatokeaga pale katikati, kila mtu anaelewa.
Sasa hiyo nusu ya hiyo hali ambayo wage inatokea hapo unaweza ukatuonesha hata mfano?
Yaani mimi nioneshe hapa. Hapa hivi tu kwa aksi aksi. Sasa chanya haipo.
Sio hivi, yani unaigiza kama mwanamke yuko hapo sasa.
Kuigiza?
Yani kama mwanamke yuko hapo.
Ni hali ambayo haigiziki mzee baba. Yaani hiyo hali haigiziki.
Kwa nini sasa bro?
Inakuja romantic tu.
Romantic. Yeah, sasa hiyo romantic si ndio unaifanya yani unaigiza.
Yaani huwezi kuifanya hapa bila mwenzio.
Amna, yani unaifanya sasa yani kama vile yani si una act tu yani kwa mfano wewe yani haujajulia hayo mambo. Yani ndio kwanza mara yako ya kwanza. Kuna sehemu fulani unaweza ukawa yani hata chumbani kwako unaweza ukawa na mimi nikikutana naye nitafanya hichi na hichi na hichi. Sasa ndio tunataka tu tuonesha ni ule mfano, yani mfano upo peke yako yani unajifunza.
Lakini si unajua kwamba kitu ambacho umekipanga kwenye akili yako ukienda kule unaweza ukakuta tofauti na vile ambavyo ulivyopanga. Inatokeaga wewe umepanga nitafanya hiki nitafanya hiki, baadaye unaenda kule inatokea tofauti kabisa. Kwa hiyo mwanaume anatakiwaga ajiandae kwa mazingira yoyote yale.
Okay, sawa. Hiyo moment ndio ishakutokea wewe kama wewe. Sasa yani hiyo moment naomba utuonyesha ni nusu ya moment. Ya, sio kwangu maana mimi ni dume bana. Yani unaonesha sasa upande huo yani inakuwa yani tunafanya hivi na hivi ili mradi aingie kwenye hisia na kitu kieleweke au vipi?
Ndio maana nimekwambia hivi. Hiyo huaga ni aksi na chanya.
Na chanya.
Lazima zikutane, hiyo moment ndio inatokea. Kwa hiyo kwa mimi hapa hivi sina chochote, yani sina mtu mwingine hapa karibu ambaye naweza nikafanya naye hivyo. Kwangu mimi, kwa upande wangu ni vigumu.
Ni vigumu.
Kwangu mimi ni vigumu.
Basi fanya kama vile kurahisisha yani. Yani mimi nikikutana naye naweza nikafanya hivi, yani kama hivi. Yani ni vigumu ndio, lakini fanya kama vile yani kutuonesha yani au kuonesha watu wengine. Yani mimi kama mimi nikikutana na mtu kama huyo kiziwi, mimi naweza nikafanya hili wala hili wala hili yani.
Yani hapo mada kwanza umesema kwamba rafiki yangu tayari ndo ashakuwa na mke kiziwi au mchumba kiziwi, ndo anataka Anataka mzigo yeye.
Mzigo.
Yeye ndo anatakiwa amfuate. Maana walipotongozana huenda mimi sikuwepo. Na makubaliano yao mimi siyajui. Kwa mimi siwezi nikamshauri kitu chochote kwamba utamuomba hivi utamuomba, maana sio fani yangu, yeye ndo anajua kabisa uaga wanaongeaje yeye na yeye.
Sasa wewe kama wewe rafiki yako sasa amekwambia kwamba oh, rafiki yangu mimi nikimwambia hili na hili yani anielewi. Sasa nataka wewe uende ukamueleweshe mwanangu, utafanyaje wewe kama wewe ushapata mtihani kama wewe?
Yaani mimi nikamueleshe mpenzi wake kiziwi. Kwangu mimi ni vigumu basi.
Ni vigumu, kivipi yani?
Kwangu mimi ni vigumu. Yaani haiwezekani.
Okay. Okay.
Maana kuna kitu ambacho unaweza ukamuombea mtu lakini hicho kitu ni cha makubaliano yao wewe wawili. Isitoshe tena ni kiziwi, yani kwangu mimi ni vigumu sana. Kwa upande wangu mimi, sijaongea kwa upande wa mtu mwingine, kwangu mimi ni vigumu sana.
Yani ikitokea kama vile umetokea kumind msichana fulani ambaye ni mrembo, yani ukaja kugundua ni kiziwi, yani kwako wewe ni vigumu yani kumtongoza kwa sababu ishakuwa ni kiziwi.
Ehe, yani hapo umenipata kabisa, upo sahihi. Nikishapenda huko nimemuona, baadaye nikimtokezea nikagundua ni kiziwi. Mimi na cancel kabisa.
Wewe una cancel kabisa.
Natafuta changamoto sehemu nyingine.
Okay. Bana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako bro. Acha tu mimi niseme kitu fulani. Ulikuwa nami kipindi chote, niite Netro Bera on B Mamba TV. Nyuma kamera niko na mwanangu Jordan. Mada yetu ulisikia ilivyokuwa na ilivyokuwa imenoga. Acha tu mimi nikuage kama hivi, bye.